Kaja na somo ambalo linasema mambo ya kufanya kwa mwamini katika kipindi cha majaribu ili kustahimili, ili kuvuka, ili kushinda, ili kuona matunda au matokeo yaliyowekwa na Bwana kwenye msimu huo. Somo linasema mambo ya kufanya kwa mwamini katika kipindi cha majaribu ili kustahimili, ili kuvuka, ili kushinda, na pia kuona matunda au matokeo yaliyowekwa na Bwana kwenye msimu huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilianza kwa kusema pale mwanzo, nikasema Mungu ameweka vipindi na majira mbalimbali na nyakati juu ya maisha ya mwanadamu. Na kusudio la Mungu kuweka hivyo vipindi na hayo majira si kwamba mwanadamu yeye hampendi au hajakusudia jambo jema juu yake, bali ni kwa sababu katika kila kitu Mungu alichokiandaa huwa kuna kusudi ameliweka huko ndani, na lengo kubwa huwa ni kumsaidia mwanadamu ili kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Picha ya Mungu anayoiweka ndani ya watumishi wake mara zote huwa ni picha njema, hata kama wewe unapoiona unaona si picha njema. Ninamaanisha unapopita kwenye mazingira ya aina yoyote yale magumu kwako na kwako sio mepesi, katika picha ya moyo wako unaweza ukaona hayo mazingira si mepesi na ni mabaya kwako, lakini sio picha ya Mungu anayoyaona. Katikati ya hayo hayo magumu, Mungu anatazama wema na kusudi kubwa juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa kwenye somo hapo nimesema kuna habari ya kipindi cha majaribu, na baada ya hapo nikaongelea habari ya kuvuka, kushinda, lakini na kuzaa matunda. Sasa mwanadamu nilisema pale mwanzo anapita kwenye vipindi tofauti tofauti. Sasa kipindi ambacho ningependa kuzungumzia hapa, kuna vipindi vya aina vingi. Kuna vipindi cha uzuri, wema, mafanikio. Napo watu huwa wanamsahau Mungu pia. Kuwa na mafanikio haisababishi kwamba mtu atakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini leo tutazungumzia kwa habari ya kipindi cha majaribu. Sasa majaribu Mungu huwa anayaweka kwa mwanadamu, na anayaweka kwa mwanadamu kwa kusudi fulani. Kuna malengo huwa Mungu anatarajia yatokane nayo majaribu, au kuna matunda Mungu huwa anayataka yazaliwe kutokana na hayo majaribu. Jaribu ni kipimo ambacho Mungu anampa mtu ili kumvusha kwenda hatua nyingine. Jaribu ni kipimo ambacho Mungu anakitumia kumkomaza mwanadamu. Jaribu ni kipimo ambacho Mungu anampa mwanadamu ili kuimarisha uhusiano wake na uhusiano wake yeye Mungu na mwanadamu. Sasa jaribu aliwi jaribu mpaka limekufikisha sehemu ya njia panda. Inamaanisha limekufikisha mahali ambapo moyoni mwako kuna sauti ya uyatimize mapenzi ya Mungu au usiyatimize mapenzi ya Mungu. Jaribu kama lijakufikisha hilo eneo, inamaanisha hilo ni tatizo, sio jaribu. Ni tatizo ambalo limekuja kwako na kuna namna unatakiwa ulikabili. Mungu anapoleta jaribu huwa mara zote huwa lile jaribu linakufikisha kwenye kiwango ambacho unamuona Mungu na mazingira ya jaribu ni kama wanalingana, lakini Mungu anachokitafuta ni kwamba uaminifu wako ndani yako uko wapi na unategemea nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Wakorinto wa kwanza mstari wa Sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa Biblia inatuambia kwa habari ya jaribu, na anaanza kusema jaribu ni kawaida ya mwanadamu. Jaribu limeumbwa kwa ajili ya mwanadamu, halikuja kwa ajili ya wanyama au mazingira yoyote ile. Ni jaribu ambalo Mungu ameandaa specific kwa ajili ya mwanadamu. Sasa hilo jaribu linapokuwa limekuwekwa kwa ajili ya mwanadamu, ni mazingira ambayo kwa mwanadamu si mepesi sana na ni magumu, si mepesi kuyastahimili, si mepesi kumwelezea mtu, lakini pia ni mazingira ambayo huwa yanamkuta mtu binafsi. Namna ambavyo jaribu linampata mtu mmoja ni tofauti na mtu mwingine, na namna anavyopima kwa uzito mtu mmoja ni tofauti anavyopima kwa uzito mtu mwingine. Jaribu ni jaribu katika uzito wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo kuona jaribu la mtu ni jepesi kwako, yani kuona jaribu la mtu ni jepesi kwako, ni unaliona jepesi kwa sababu aliko kwako. Lingekuwa liko kwako ndio ungejua uzito wa jaribu alilonao. Sasa nilichokuja kuzungumza hapa kwamba pamoja na mazingira hayo ya jaribu, ni lazima tuhakikishe uhusiano wetu na Mungu bado unazidi kuwa imara, kwa sababu majaribu hayatutolei mahusiano yetu na Mungu. Lakini mara nyingi Wakristo tunapopita kwenye kitu kinaitwa majaribu huwa tunashindwa kuvuka huo mtego. Kwa hiyo inamaanisha uhusiano wetu na Mungu huwa unafifia hapo. Sasa ndo nikaja na somo la mambo ambayo yanaweza kutusaidia tunapoingia katika kipindi cha majaribu na ili tushinde na kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unapokuwa katika msimu wa majaribu au msimu mgumu wa maisha yako, ombea mazingira na watu wanaokuzunguka ili Bwana awatumie kama chachu ya kukutia moyo kipindi cha msimu wako mgumu. Ombea mazingira na watu wanaokuzunguka ili Bwana awatumie kama chachu ya kutiwa moyo katika kipindi chako, katika kipindi cha msimu mgumu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia tunajua habari za Daudi na Yonathani, namna ambavyo walitembea kwenye vipindi tofauti tofauti, na hasa vipindi vigumu kwa Daudi. Daudi baada ya kuwa amemuua Goliati, na akasababisha ushindi kwenye taifa la Mungu. Yonathani alimpenda Daudi. Na sisi tunajua Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli. Na huko mbele Yonathani alitumika kama sosi ya taarifa kwa Daudi kumuokoa na mkono wa Sauli ambao ulikuwa unamwandama. Nini tunataka kusema hapa? Mara zote ambapo Mungu anakuwa ameachia majaribu au kipimo fulani ndani ya maisha ya mwanadamu, kuna watu huwa Mungu amewaweka ambao hao watu saa zingine huwa hatujui wametoka wapi au wako kwenye eneo gani au wamekuja kwa namna gani, lakini wamewekwa kwenye system zetu za maisha ili kuhakikisha kipimo au jaribu linalokuja ndani yetu tuna uwezo wa kulishinda, tuna uwezo wa kuvuka, kwa sababu wao watakuwa wanatupa direction ya nini cha kufanya. Sasa shetani amepiga watu ambao Mungu amewaandaa kwenye maisha yetu. Tunapoingia katika kipindi cha majaribu, wale watu tunagundua tayari tulishakosana nao au tayari shetani alishatukorofisha nao na hatuna mahusiano nao tena. Wale watu ambao walitakiwa kusimama kutuombea, wale watu ambao walitakiwa kusimama na sisi tunapokuwa kwenye majaribu, neno lake moja ambalo angelizungumza lingesababisha faraja kubwa ndani ya maisha yetu, si kwa sababu ya neno analolizungumza, ila kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amemwekea ndani ya huyo mtu kwa ajili ya maisha yako, na ndio atasababisha kuvuka kwako. Sasa hao watu shetani huwa anahakikisha majira na nyakati ambao Mungu anakupitisha kwenye msimu wa jaribu, anawaweka mbali na wewe, anawakorofisha, anawaweka, anawatenga au anawapa namna ya kutokukuombea ili kusababisha msimu wako kuwa mgumu. Sasa lazima tujifunze kuhakikisha tunaombea watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya maisha yetu. Mungu hakuwaweka bure, wale watu wana kazi zao, lakini shetani ameamsha vita. Nasi lazima tujue mbinu za kuhakikisha hao watu wanarudi kwenye nafasi zao na wanatuombea na wanatufariji na wanatutia moyo na wanafanya kile kitu ambacho Mungu anataka wafanye ili kuhakikisha tunavuka na tunashinda kwenye hicho kipindi cha majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kipengele A kuhusiana na watu, lakini kuna kipengele B ni sema ombea mazingira na watu. Tunakuja kwenye habari ya mazingira. Kwenye habari ya mazingira ambayo Mungu huwa anayatumia kwa ajili ya kuhakikisha wewe unavuka kwenye huo msimu. Kitabu cha Luka 19:41 hadi 44 ni maneno ya Yesu aliyokuwa anazungumza kwa habari ya mji aliyokuwa anauona mbele, na akaanza kuzungumza kwa habari light kama huu mji ungejua yatakayotokea mbele, na akataja mambo yatakayotokea hapo mbele kwamba kuna kuhusuliwa, kuna kuzingirwa na mambo mengi sana. Alichokuwa anazungumza hapo kwa picha nyingine ni kwamba huu mji ulikuwa unaingia kwenye shida na matatizo, na ulikuwa unaingia kwa namna ya mfumo. Ukisoma huo mstari vizuri, kitabu cha Luka 19, Luka 19 41 hadi 44. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Sasa hapa ninachotaka kuzungumza ni mazingira ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha mtu anaanguka. Hapo jambo la kwanza akaanza kuzungumza kwa habari ya adui. Siku zitakuja adui zako watakapokujengea Boma. Inamaanisha ni mfumo fulani hivi unatengenezwa katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili kuhakikisha unaingia katika msimu ambao hautakuwa mwepesi kwako. Umezingirwa kila upande. Ukijaribu kutafuta msaada upande zozote zile, hauwezi ukapata msaada. Kwa nini? Kwa sababu umetengenezewa mfumo ambao wewe utakuwa unaoperate ndani ya mfumo ukikutesa na hakuna msaada mwingine. Sasa ni vizuri sana kuombea mazingira ya siku unapopita katika hayo majaribu, kwa sababu mazingira ni chachu sana kubwa ya kuhakikisha unavuka au hauvuki. Watu wanaokuzunguka walio kwenye mazingira, mifumo ambayo imekuzunguka wewe, je, iko sapoti kukusapoti wewe kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine, au imekugandamiza au imekuwekea zuio la namna fulani kuhakikisha hauvuki kwenda sehemu fulani, kwenda katika hatua ambayo Mungu amekupangia kuvuka. Sasa ni vizuri sana kuombea watu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako kwa ajili ya kuhakikisha unavuka, lakini pia kuombea mazingira ambayo Mungu atakuwa ameyaweka ili kuhakikisha unavuka na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Twende jambo la pili haraka haraka. Jambo la pili nasema, ombea imani yako ilindwe katikati ya huo msimu. Ombea imani yako ilindwe katikati ya huo msimu. Ombea imani yako ilindwe katikati ya huo msimu. Pale mwanzo nimeanza kwa kusema kusudi la Mungu kukupitisha kwenye majaribu sio baya, ni kusudi zuri. Na siku hizi tulizo nazo ni siku za mwisho. Haijalishi mazingira gani tutakayokuwepo, ni lazima tuhakikishe tunatunza uhusiano wetu na Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Tutunze uhusiano wetu na Mungu kwa namna ambayo hatuwezi kunyang'anywa huo uhusiano wetu na vitu vingine vyovyote. Sasa mara nyingi tunapoingia katika majaribu, shetani kikubwa anachokilenga huwa ni kupiga imani zetu, kwa sababu imani ndiyo engine ya Mkristo ya kuhakikisha anafanya mambo ambayo ulimwengu hauwezi ukayafanya. Tofauti yetu sisi na ulimwengu mwingine ni kwamba kuna mambo ambayo kwa akili ya kawaida hayawezi yakafanyika, lakini sisi kwa sababu tuna imani tunaweza tukayafanya. Na kwa sababu hiyo tunapopita katika kipindi kigumu, imani ni injini ambayo inaweza ikatusaidia kuvuka sana kwa kiwango kikubwa. Sasa shetani mara nyingi anapokuwa amekuona umepita katika kipindi cha majaribu, huwa anataka kuilenga imani, hakikisha anaivunja imani. Na anapoivunja imani, kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye hayo majaribu linakuwa limeishia hapo. Kitabu cha Luka 22:31 hadi 32. Luka 22:31 hadi 32. Neno la Mungu linasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa haya maneno alikuwa anayazungumza Yesu, na alikuwa anamwambia Simon ambaye ni Petro. Alikuwa anamwambia maneno ambayo kwa lugha ya kawaida tukisoma vizuri tunaweza tusielewe nini alichokuwa anazungumza, kwa sababu amezungumza kwa habari ya shetani ameomba kuwapepeta, alafu Yesu hakuombea wao wasipepetwe, ila akaomba kwa habari ya kulindwa imani yao. Yesu anatuonesha umuhimu wa imani katikati ya majaribu ni mkubwa sana kuliko kuomba Hayo majaribu yasije kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa tunaona Yesu alikuwa anamwambia Petro kwamba shetani ameomba mpepetwe, inamaanisha mpimwe, muingizwe kwenye kipimo fulani, mtenganishwe, mtenganishwe kati ya kizuri na kibaya, muingizwe kwenye wakati ambao hautakuwa mwepesi. Lazima dhahabu itoke ikiwa imeng'aa, ikipita kwenye moto. Inamaanisha mnapita kwenye wakati ambao si mwepesi sana. Lakini pamoja na kupita kwenye huo wakati, anachosema hapa ni kwamba mimi nimeombea imani yako isitindike. Hii ni picha inayotuonyesha tunapopita kwenye majaribu, mara nyingi target inayolengwa ni kwamba ni kuhakikisha imani yetu kwa Bwana inapungua kwa kiwango kikubwa sana. Kutindika ni kuisha, kupungua, kupotea, isionekane, isiwe na nguvu mbele za Bwana. Sasa tunapopita kwenye haya majaribu, imani yetu inatakiwa iwe imara, lakini haiwezi kuwa imara kama hatujaweza kuiombea hiyo imani. Kwa sababu Yesu anasema, mimi nimekuombea imani yako isitindike. Kwa hiyo moja kati ya mbinu ya kutunza hiyo imani ili iendelee kubaki wakati ukiwa kwenye majaribu, kwa sababu ni kitu ambacho kitapigwa ukiwa kwenye majaribu, ni kuhakikisha unaiombea hiyo imani yako isiendelee kutindika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunaombea imani? Kwa nini imani iombewe katikati ya msimu mgumu au katikati ya majaribu? Biblia inatuambia hivi: imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu Biblia tena ikasema, kwa imani twajua ulimwengu huu haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana. Sasa sitaki kuongelea huko mbele, lakini nataka nizungumze kwa habari ya hapo mwanzo. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Alafu ikasema tena, kwa imani twajua ya kwamba vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vile visivyoonekana. Kwa hiyo tunapopita kwenye mazingira magumu na mazingira ya tunayoyaona sisi kwa macho yetu, tunaona kabisa mambo ni magumu na hayawezekani. Imani inaweza ikatuonyesha vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa picha ya kawaida, na vile vitu vikatutia moyo kuvuka kwenye hiyo imani. Pia imani inatupa uhakika wa mambo yatakayotukia huko mbele. Bwana, mimi nasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani inatusababishia sisi kuwa na uhakika wa vitu vitakavyotokea, ya mambo ambayo hatujawahi kukutana nayo, lakini tuna uhakika nayo. Hii mechanism si ya kawaida kumpelekea mtu ambaye hakioni kitu na unamwambia kuna kitu kinatokea hapo mbele na ni kizuri sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukafanikiwa sana katika kuvuka kwetu katika kipindi cha majaribu ni kuhakikisha tunailinda imani, kwa sababu imani itatusaidia sisi kuvuka, itatusaidia sisi kuona picha itakayotupa sisi tumaini la kwenda mbele. Yusufu aliota ndoto akiwa kijana mdogo sana, na baada ya kuota hiyo ndoto aliona ndege, aliona nyota zikiwa zinamwinamia na maono mengine, na akatafsiriwa tafsiri yake ya kwamba ndugu zake watakuja kumsujudia. Kwa picha ile ilimwezesha hata alipopita katika magumu pale katikati, alikuwa anatumaini ya kwamba picha alionayo na imani yake aliyokuwa nayo kwa kile alichokuwa ameonyeshwa kilimtengenezea uimara wa kustahimili hayo majaribu mpaka kukutana na mafanikio Mungu aliyokuwa amemwandalia. Hayakuwa mazingira mepesi kwake kwa miaka yote hiyo, na namna alivyopita yeye kwenye hicho kipindi ndivyo hivyo hivyo Wakristo ambavyo tunatakiwa tupite. Haijalishi msimu ni mgumu kiasi gani, lakini tujue kanuni za kusimama nazo kwenye huo msimu ili kuhakikisha tunavuka. Yawezekana kweli katika huo msimu ulishai kupita, haupo kwenye maisha yetu, au upo sasa hivi, au utakuja huko mbele, lakini lazima tuwe tunajua kanuni ambazo zinaendeshwa katika ulimwengu wa roho za kutusaidia kuvuka na kushinda katika kipindi cha majaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Twende jambo la tatu haraka haraka, la mwisho nimalizie kwa sababu ya muda. Jambo la tatu. Jambo la tatu inasema jenga uhusiano imara na Bwana katika kipindi cha furaha kwenye maisha yako ili kukusaidie unapokuwa katika kipindi cha majaribu. Jenga uhusiano imara na Bwana katika kipindi cha furaha ili kukusaidie unapokuwa katika kipindi cha majaribu. Au kwa picha nyingine, ombea msingi wa ushirika wako na Mungu binafsi kipindi cha majaribu. Au ombea msingi wa ushirika wako na Mungu binafsi kipindi cha majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu ameumbwa kwa namna ambavyo moyo wake unatakiwa kuwa na ushirika na Mungu anayemwabudu bila kutegemea vitu alivyonavyo. Injili nyingi na Wakristo wengi wa sasa hivi ni kwamba tunaambiwa njoo kwa Mungu unapata gari, ukija kwa Mungu unapata jumba, ukija kwa Mungu unapata maisha mazuri, ukija kwa Mungu kuna kila kitu kizuri. Ndio injili ya kutuleta kwa Kristo. Lakini hiyo injili sisi kwetu ndio inatengeneza imani yetu kwenda kwa Mungu. Siku vitu hivyo vikipigwa, imani yetu kwa Mungu inaisha. Sasa mazingira ya nyakati ya kipindi cha majaribu, mara nyingi vitu ambavyo sisi tunadhani ndivyo vinatutengenezea ushirika wetu na Mungu huwa vinapigwa. Na vinavyopigwa, mahusiano yetu na Mungu huwa yanapungua au yanaisha, yanapwaya, yanakuwa sio imara, kwa sababu Mungu yule ambaye tulikuwa tunamuona kwa sababu alikuwa ametupa wazazi, kwa sababu alikuwa ametupa nyumba, biashara au chochote kile, ameondoa kile kitu ndani yetu, na sisi tena hatuwezi kumtumikia Mungu kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu kupitia vile vitu. Sasa hicho kitu ni kitu hatari sana, kwa sababu majira ya nyakati yanapokuwa ya nyakati ya kipindi kigumu yanapokuwa yamefika, hivyo vitu vyote vinakuwa vimeondoka. Inamaanisha unakuwa umeua uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kuhakikisha tunatunza uhusiano wetu na Mungu binafsi bila kujali mazingira tunayopitia. Mungu abaki kuwa Mungu hata kama yale ambayo ulitaka yafanye hajayafanya, abaki kuwa Mungu. Mungu abaki kuwa Mungu hata kama ameondoa kila kitu kwenye maisha yako, abaki kuwa Mungu. Mungu abaki kuwa Mungu hata kama dunia nzima imekutenga, ila ubaki uhusiano wako wewe na Mungu. Mungu abaki kuwa Mungu hata kama kila mtu anakusema vibaya, yeye abaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu 7:1-4. Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 4. Neno la Mungu linasema, je, mtu ana wakati wake wa vita juu ya nchi? Kama na siku zake je, si kama siku za mwajiliwa? Kama mtumishi atamaniaye sana kile kivuli, kama mwajili yake. Na Mungu alijivunia kwa ajili ya Ayubu kwa sababu Mungu alikuwa amempa Ayubu mali nyingi sana. Alikuwa amempa mali nyingi sana na watoto, mke na familia nzuri. Lakini pamoja na hayo, kitu ambacho Mungu kilimfanya aseme anajivunia Ayubu kwa sababu vitu havikumfanya yeye kuwa na shirika na Mungu, ibada na Mungu. Vitu kwake havikuwa sababu ya Ushirika na Mungu. Na yeye hilo alilitazama moyoni mwake. Na Biblia inasema siku moja shetani alikuwa alipita katikati ya watakatifu na akakutana na Mungu. Na Mungu akamuuliza umetoka wapi? Na akamwambia nimetoka huku na kule. Na Mungu akaanza kujivuna kwa habari ya umemwona mtumishi wangu Ayubu. Na aliposema umemwona mtumishi wangu Ayubu, shetani akaleta malalamiko kwamba yule mtu ni anakutumikia kwa sababu umemzingira kila sehemu na umempa kila kitu. Mungu alikuwa na uhakika Ayubu anayemsema kwamba ni mtoto wake na ni mkamilifu na anajivunia kwake ni kwa sababu aliuona moyo wake ambavyo ulikuwa hauandamani na vitu. Lakini shetani aliona vitu vile ndivyo kwa sababu vya kumtumikia Mungu. Kwa akivipiga akaviondoa atakuwa amemuini Ayubu. Na ndio mbinu ambayo mpaka leo shetani anaitumia. Tunapopita katika msimu ambao Mungu ataondoa kila kitu kwenye maisha yetu, hatuwezi kustahimili kuwa na uhusiano na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu ndiyo yameishia hapo. Na anakuwa kusudi la Mungu ambalo ameliandaa baada ya kuwa umepita kwenye huo msimu linakuwa limeisha, hauwezi tena kwenda mbele. Kwa sababu gani? Maisha yako ulikuwa unasema unampenda Mungu kwa kuact, lakini kiuhalisia ulikuwa unampenda Mungu kwa sababu amekupa vitu fulani. Na siku vile vitu ambavyo Mungu akiruhusu vitolewe kwako, hauna kumpenda Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hicho kitabu cha Ayubu tunaona Ayubu alikuwa anaongea maneno ya kwamba kuna wakati ambao ameumbiwa, amewekewa na haukuwa mwepesi, mgumu. Ulikuwa ni mgumu kweli, lakini pamoja na hayo yeye aliweza kukaa na Mungu. Ushirika wake na Mungu haukuweza kufa. Uaminifu wake kwa Mungu haukuweza kufa. Mke wake naye alijaribu kumwambia amkane Mungu. Marafiki zake nao tumeona kwenye hicho kitabu cha Ayubu alikuwa anamwambia amkane Mungu, lakini bado hiyo haikumaanisha kwamba Ayubu alimwacha Mungu, alibaki na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye moyo wake aliutengeneza kumwabudu Mungu bila kutegemea vitu vilivyokuwa vimemzunguka. Na hii ilimsababisha baada ya kuwa amevuka kwenye hicho kipindi kupata mara mbili ya kile alichokuwa nacho. Biblia inasema huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia kwa kusema hivi. Mungu amekuleta hapa duniani kwa kusudi lake, na lazima kusudi lake litimie kupitia wewe. Na hauwezi ukajua mazingira au kipindi ambacho Mungu amekupitisha ndio limebeba kusudi la maisha yako. Lazima ujue majira na nyakati ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako na uyatumie vizuri ili kuhakikisha yanaleta matokeo. Na moja ya mbinu ambayo itasababisha wewe uweze kuona matokeo ni lazima ujue kanuni ambazo Mungu amewawekea watumishi wake, na hizo kanuni zimefichwa kwenye neno lake. So jifunze kusoma neno, jifunze kutafakari ukuu wa Mungu, jifunze kukaa uweponi wa Bwana. Fanya maandalizi mema kwa ajili ya majira yatakayokuja. Jifunze kuombea kipindi chako cha wakati mgumu. Si jambo jepesi sana ukiwa katika magumu na ukaanza kuombea hayo magumu ukiwa kwenye magumu. Lakini ni kitu chepesi sana ukiwa hujafika kwenye magumu ukaombea hayo magumu ukiwa katika kipindi cha amani. Fanya maandalizi bora kwa ajili ya destiny yako. Jifunze kuandaa maisha yako kupitia maombi. Tengeneza, yapike hayo mambo kupitia maombi, ili hata unapofika katika hicho kipindi cha majaribu, kama kulikuwa kuna ugumu wowote na Mungu kuna kitu anataka kufanya kupitia huo ugumu, umwambie Mungu wakati una uwezo wa kuzungumza, kwa sababu inapofika kile kipindi cha majaribu si kipindi chepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa.